Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unayetupenda, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unayebariki, ni wewe Bwana, ni wewe.
Jambo la pili nasema hivi, mnisamehe, mnisamehe, samehe, mnisamehe. Halo, unisamehe.
Amina. Amen. Haleluya.
Na kutambua alichokukosea, na leo ametamka mbele ya mkutano wa baraza la waangalizi. Bwana, asante. Sisi tuseme nini? Wewe ndiye Mungu wa kweli, Mungu wa neema. Umemneemesha ndugu yetu na kumrejesha, na umempokea na kanisa limempokea. Ubarikiwe mno, utukuzwe. Wewe ndiye Mungu usiyependa mtu apotee wala angamie. Na ndio maana umesema na ndugu yetu, endelea kusema na kila mwenye kutambua akurejee pia na kurejea katika kanisa lako. Utukufu ni wako, heshima, mamlaka na enzi. Baba, tuseme nini? Mioyo yetu imejaa furaha na shukrani nyingi.
Yeye kuondoka kwake, mpasuko uliotokea baada ya kujiengua, baadhi ya wachungaji wakaamua kuambatana na John Mahene, lakini na baadhi ya wachungaji pia wakaamua kubaki kwa Brown Mwakipesile. Kwa hiyo upande wa dhehebu letu la EAGT kulitokea mpasuko mkubwa ambao kidogo ulileta kutokuelewana kati ya wachungaji na wachungaji, na kurudi kwake tunaona sasa umoja tena umerejea upya, na hili ndio swala ambalo Mungu analipenda. Sasa tunaona umoja, mshikamano, nafikiri hata kazi ya Mungu sasa itaenda vizuri.
Mchungaji wetu John Mahene ambaye kwa muda mrefu tuliachana naye kama miaka 5-6 hivi iliyopita. Sasa baada ya kupata changamoto basi tukaachana naye. Sasa kwa wakati kuanzia tarehe 28 aliona ni vema arudi kuungana na sisi. Kwa tukio la leo lilikuwa la kumpokea rasmi. Hilo lilikuwa ni baraza kuu la kanisa lenye mamlaka ya juu ya mambo kama haya, na ambalo ndilo kwa mara ya mwisho aliachana nalo kwa mara ya mwisho. Kwa ndio ninampokea leo Mchungaji Mahene kwenye ushirika tena wa kanisa. Jambo linapotokea kama hili mara nyingi halikosi kuathiri watu wengi kiroho, lakini katika mazingira mbalimbali kwa limeathiri kiwango kikubwa sana. Lakini katika kawaida ya sisi waamini tunamwamini Mungu, hata kama jambo limetokea limefanya uharibifu mwingi, na yule aliyelifanya amefika hatima yake kwamba sasa amegundua na nataka sasa kugeuka kuomba msamaha, huwa kanisa halina kipingamizi. Ndio shauku yake kwamba Mtu yeyote anapokengeuka au anapopotea, basi atambue, arejee, Mungu atamsamehe. Na ndivyo lilitokea kwa ndugu yetu Mahene. Na ningewatia moyo wengine kwamba jambo kama hili linapotokea, sisi Wakristo tunaamini katika Mungu kwamba unapokwenda kwa Mungu hakuna jambo gumu lolote la kumshinda. Kwa hiyo kanisa liliingia kwenye maombi kwa muda mrefu wa miaka yote, na ndiyo matokeo ya sasa kwamba ndugu yetu amerudi tena. Na wengi ambao waliungana naye bado tuliwapa nafasi siku nyingi kwamba yeyote anayetambua kwamba alikokwenda au maamuzi aliyofanya kinyume na kanisa arejee, mlango uko wazi. Ni miaka miwili toka tumetoa agizo hili. Sasa anarudi, anapokelewa kufuatana na viongozi walioko huko aliko.
Na pengine unaweza ukatuambia aliondoka kwa sababu ipi? Kwa sababu hawezi kutoka kwa sababu alikuwa ni kiongozi mkuu wa kanisa, alivyoamua kuondoka, na hisi kuna sababu ya msingi ambayo ilimfanya aondoke.
Alianguka katika maadili ya Kikristo, ya kiroho. Sasa wakati ilipofika kushughulikiwa ndipo ilipotokea tatizo hili, akashindwa kuenda na maamuzi yaliyokuwa yamewekwa ya uongozi, wakaamua kutoka. Ndio hilo. Wito wangu ni kwamba waumini wote wa EAGT kwanza tumshukuru Mungu kwa pamoja kwa ndugu yetu Mahene na kila atakayeamua kurudi. Lakini pia wito wangu mwingine ni kwamba tuendelee kusimama imara katika imani. Mungu ni mwaminifu, mambo magumu yanapotokea tunapomwelekea Mungu ana majibu. Ndio maana ametuambia tuombe, na wameomba nchi nzima, walikuwa naomba kila mmoja mahali pake. Tumeona majibu yake leo ya mashuhuda. Kwa natia moyo kwamba Mungu awabariki kwa maombi, lakini wasonge mbele kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu na kuombea yote ambayo yanahitaji yatendeke. Tulipokea kwa mkono yote miwili. Kama nilivyosema, ndio shauku yetu. Kwa sababu makesi hayasaidii. Makesi mara nyingi yanasumbua watu. Kwa hiyo hili ndio shauku yetu na ndicho tulichotaka. Kwa sababu sisi kama Wakristo kwenda kwenye mahakama sio njia yetu. Tunalazimika jambo linapotokea na mtu anaposhindwa kutembea katika ile taratibu tulizonazo za kikanisa. Kwa hiyo tunalipokea kwa shukurani nyingi na tunasema Mungu ambariki kwa maamuzi haya.
Majina yangu naitwa Askofu James Silver Mjogo, ni askofu wa kanisa la EAGT jimbo la Geita. Jimbo langu la Geita lina majimbo matatu ya serikali. Kwa tulialikwa kikao cha dharura cha baraza la waangalizi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu mwenzetu Mchungaji Daktari John Mahene. Ni jambo ambalo nimelipokea kwa furaha kubwa, ukizingatia mchungaji huyo amekuwa ni mkuu wa chuo chetu pale Mwanza, chuo cha Biblia. Nimefurahi sana na nimemshukuru Mungu sana kwamba Mungu amejibu maombi yetu. Napenda kusema na wachungaji wangu, wachungaji wa jimbo la Geita ambao pia tumewakilisha kuja kwenye kikao hiki cha dharura cha baraza la waangalizi kwamba tumpokee pamoja mtumishi wa Mungu mwenzetu Daktari John Mahene kwa ajili ya utumishi wa kumtumikia Mungu, tukijua ya kuwa kwa saa tusiozani Yesu anarudi.